Assalamu alaikum, habari zenu. Jina langu naitwa Warda, karibuni katika channel yangu, na leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa donuts. Ni rahisi kuandaa mpaka kuja kuzipika. Unachotakiwa kufata ni kufata maelekezo na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa, chukua unga wa ngano robo kilo, weka katika bakuli ambalo umeliandaa kwa ajili ya kupondea. Chukua hamira kijiko kimoja cha kulia chakula, weka ndani yake. Chukua siagi vijiko viwili vya kulia chakula ambayo umeiyayusha, weka ndani. Chukua yai moja, vunja, weka katika mchanganyiko wako, na baada ya hapo utaweka vanilla bean paste kijiko cha chai kimoja. Kama hauna vanilla bean paste, tumia vanilla extract, lakini utaweka kijiko cha kulia chakula kimoja. Na baada ya hapo utavuruga yai mpaka likivurugika vizuri, utaanza kuweka maziwa taratibu taratibu. Maziwa ni robo glasi. Kwa hiyo utaweka taratibu taratibu na kuanza kuponda unga wako mpaka upondeke uwe laini kabisa. Na nilisahau kuweka kijiko kimoja cha kulia chakula cha sukari, kwa hiyo nimeweka hapa na nitaendelea kuponda unga wangu kama kawaida, hakijaharibika kitu. Kwa hiyo kama utasahau kuweka pale unapoweka vitu vyote kwa pamoja, unaweza ukaweka mbeleni na kuwa hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo utaendelea kuponda unga wako mpaka uwe laini kabisa. Na unga wako ukiwa umeshapondeka vizuri, uko laini vizuri kabisa, utachukua kibao chako cha kusukumia, utaweka donge lako na kunyunyiza unga kwa ajili ya kuanza kusukuma donge lako mpaka liwe flat kabisa. Na usifanye nene sana, kwa hiyo utasukuma mpaka kiwango kikaribie kiwango cha chapati, lakini isiwe kama chapati. Chapati naona iko very thin. Kwa hiyo baada ya hapo utaandaa sehemu yako ambayo ukishakata donuts zako, sehemu ya kuwekea utainyunyiza unga ili kuepusha zisigande wakati unazitoa kuja kuzikaanga zikishaumuka yani. Na baada ya hapo utakata donuts zako kwa kutumia kifaa chochote ambacho umekiandaa kwa ajili ya kukatia. Mimi hapo natumia hivyo ni vile vifaa vya mashine ya keki vyote viwili. Kwa hiyo wewe kama utatumia glasi, kikombe au kama pia kama mimi au kama utakuwa na mashine maalum, vyote ni sawa. Na baada ya hapo unaweza ukatengeneza donuts za round zile za vidonge donge kwa unga huo uliobakia, au pia unaweza ukasukuma ukatengeneza kama hizo zilizokuwa katika tray tayari. Na pia unaweza ukasuka, yani ukafanya ile njia tatu ukasuka, au njia mbili ukasokota, pia zikawa donuts zako tu ni nzuri na zina muonekano mzuri na shape yake pia ikawa nzuri. Na duara hakikisha zisiwe na mikia, unaweza ukafanya njia hii ya pili ili kuepusha visiwe na vikiakia vimetokeza tokeza. Na baada ya hapo utafunika na kuacha ziumuke kwa muda, iwe dakika 30, dakika 45, inategemea na wewe sehemu ulipo, hali ya hewa na pamoja na hamira uliyotumia. Na zikishaumuka, weka kikaango chako jikoni, weka mafuta, subiri yapate moto na uanze kukaanga donuts zako. Na utaanza kuzigeuza donuts zako ikiwa upande wa chini umeshaanza kubadilika rangi, umeshakuwa light brown, na utasubiri upande mwingine pia ubadilike rangi uwe light brown, ndio uanze kuzitoa donuts zako. Inategemea wewe unapenda rangi gani. Kama unapenda dark brown, wacha kidogo ziturn dark brown, ndio utaanza kuzitoa donuts zako, na utamalizia kukaanga donuts nyingine zilizobakia mpaka uzimalize zote. Na ukishamaliza, chukua sukari, weka kwenye kibakuli, anza kuchukua donut moja moja, sukari tu ya kawaida nyeupe. Zi dip donut moja moja kama unavyoona, weka katika tray ama sahani uliyoiandaa kwa ajili ya kupanga donut zako, na ziko tayari kabisa kwa ajili ya kuenjoiwa. Na pia nitatumia jam kwa ajili ya kujaza zile donut zangu za duara. Kwa hiyo unategemea wewe unapenda nini, unaweza ukachukua jam, unaweza ukatumia chocolate, custard, yoyote ile unachopenda kiwe ndani ya donuts zako. Na mimi natumia, sina kifaa maalum, ndio maana natumia mifuko hii ya kupambia. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi hivi kama pia hauna kifaa maalum. Na baada hapo utachukua donut moja, utachukua kijiti cha mishkaki na utatoboa Hakikisha kwa ndani unakizungusha ili kuweka nafasi kwa ndani, ili ukishaingiza hiyo cha kupambia kijaze vizuri, kiingie vizuri, jam iene vizuri ndani ya donut. Kwa hiyo utaweka size wewe unaopendelea, iwe nyingi iwe kidogo, na baada ya hapo utaidip katika sukari kama unavyoona na kuweka donut zako kwa ajili ya kuzienjoy. Huu ndio muonekano wa donut yangu ambao nimeifill kwa ndani. Kama unavyoona inavutia, imeiva vizuri. Sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kwa ambaye bado hajasubscribe. Msisahau pia kulike video zangu na kushare pia. Insha Allah tutakuja kusikilizana tena siku nyingine. Kwaherini.